Furaha, matokeo unapokeaje? Ukishashinda hamna zaidi ya furaha tena. Sisi tumekuwa tumefurahi.
Jemedari, katika fainali ya leo umeweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Pengine labda Young Africans walikuwa dhaifu upande gani mpaka mkaweza kuhakikisha kuondoka na alama mbele yao ndani ya kipindi cha pili?
Basi tuwapongeze sana Young Africa kwa sababu ukiangalia msimu ulioisha timu ya Yanga ilivyokuwa Yanga Princess na ilivyo sasa hivi kuna tofauti kubwa. Msimu uliopita JKT wapinzani wetu wakubwa walikuwa Simba. Ile mechi ya kwanza ilikuwa na sintofahamu ya mechi itachezwa Chamazi au itachezwa Isamuyo. Baadaye kukawa na mechi haikuchezwa na sisi tukapokonywa, tukakosa ushindi, tukapunguzwa alama. Baada ya pale mechi dhidi ya Simba tulifungwa magoli mawili Simba Queens. Lakini ndio timu pekee yake baada ya matokeo hayo dhidi ya Simba haikuwahi kupata sare. Tulishinda mechi zote. Hawa Yanga tuliwafunga nyumbani na ugenini. Sio? Na Yanga wamekuwa na timu dhaifu kwa muda mrefu. Muda mrefu imekuwa ni mbio za Simba na JKT, Simba na JKT. Ukiwaangalia Yanga walivyocheza dhidi ya Simba na walivyocheza leo, wanakuonyesha kwamba at least msimu huu tunaweza ukawategemea kwenye mbio. Kwa hiyo unajua kwenye ubingwa ni mbio ndefu. Mara nyingine unategemea kwamba mimi leo nimeteleza, labda Simba akicheza na Yanga basi walau anaweza akasimamishwa. Lakini ilivyokuwa msimu uliopita tuliona Yanga hao wakikutana na Simba wanaburuzwa tu. Kwa hiyo hata utegemei kwamba kinaweza kutokea kitu chochote. This time walivyocheza juzi na walivyocheza leo wanakupa imani kwamba okay, tunaongeza timu ambazo zinaweza zikagombea kikombe. They are good enough, wanaweza kugombea kikombe pia. Kwa hiyo tuwapongeze uongozi wa Young Africa kwa walau kuunda kikosi ambacho kina sura tofauti, lakini mwalimu pia kwa kuunganisha wachezaji na kucheza mpira ambao una sura tofauti. Vinginevyo kwa ubora wa timu yetu, kama sio strategy nzuri ya mwalimu, tungetoka na ushindi mkubwa kama ambao tuliupata juzi. Juzi tulishinda goli 7, Ally Kamwe akasema tumewaokota watu ambao hawana uwezo. Lakini leo Simba wamecheza nao wamefunga goli 4 tu. Kwa hiyo ni kuonyesha kwamba wale sio kuwa walikuwa hawana uwezo tu, lakini pia walicheza na timu ambayo ina uwezo mzuri zaidi. Kwa hiyo nawapongeza sana Young Africa.
Pengine labda mlitumia madhaifu ambayo ingizo la wachezaji wapya ambao wameingia kutokuwa na chemistry ndio mkaweza kuadhibu leo.
Sasa hiyo ni juu yao wao, kwa sababu usajili unafanyika pamoja timu zote. Kwa hiyo wao walifanya usajili kama tulivyofanya sisi. Swala la chemistry, sio mnakwenda sio pre-season, sio ni hiyo inabaki kwenye klabu husika. Sisi wala haituhusu. Kwa hiyo kama wana chemistry au wana physics ni wao, sio sisi.
Pengine Young Africans walikuwa na mechi ngumu dhidi ya Simba. Hii leo naona kama wamefeli dhidi ya JKT. Pengine unadhani wamefeli wapi leo?
Kwenye mpira wa wanawake humu, nimesema kwamba imeongezeka Yanga kuonyesha kwamba kuna ugumu. Lakini zilikuwa ni timu mbili tu ambazo zinaweza zikakupa ugumu sana, Yanga na JKT, yani Simba na JKT. Kwa hiyo juzi kweli walikuwa na mechi ngumu, I believe, lakini ni mechi ambayo hata wao wanaona jinsi walivyoianza mechi, Simba wakiwa hawana wachezaji wao wengi ambao wenyewe wanawategemea na wanaona bora kwenye kikosi chao. Kwa hiyo walikuwa na dakika karibia 25 hivi za kuweza, na ndani ya dakika hizo 25 walipata goli hilo moja ambao walikuwa walikwenda nalo mpaka ikaenda wakasawazisha. Wao wangetumia udhaifu ule wangeweza kupata matokeo mazuri zaidi, wasingefika kwenye penalty. Na mtu anaweza kusema wamechoka na nini, lakini hata sisi tulicheza saa 7, jua la saa 7 lilikuwa kali zaidi, wachezaji walichoka, na tumekuja tena tumecheza leo mechi na wao hawakuwa wapinzani dhaifu kama tulivyowazoea, walikuwa wapinzani wazuri, wametupa tabu kwa sababu strategy ya mwalimu ya kuhakikisha watu hawaondoki sana nyuma ilitupa tabu, kwa sababu sisi tuna wachezaji wenye mbio, tuna Stumai.